Kabir, tafsir al-Imam al-Fakhr ar-Razi, katazame mjaladi wa 9 ukurasa 93, chapa ya Darul Fikri. Al-Imam al-Fakhr ar-Razi anasema, Mwenyezi Mungu anasema utakaposema ukawatembelee, la wallaita minhum firaran wala mulita minhum ru'ba, hauwezi kukaa hata sekunde moja, utakimbia mbio na hatimaye hofu kujaa katika nafsi yako na hautogeuka hata nyuma. Kwa nini basi alimwambia mtume wake, ukisema ukawachungulie ukawatembelee vijana hawa waliolazwa na Mungu ndani ya pango, ewe Muhammad, usingeweza kustahimili kuwatazama walivyo, ungetimka mbio na wala usingerudi tena nyuma. Alimamu Fakhru Razi katika kitabu chake hichi At-Tafsiru al-Kabir mjalad wa 9 ukurasa 93 Darul Fikri, anasema jinsi walivyokuwa wanatisha, macho yao yalikuwa wazi lakini kawapiga usingizi. Hali hiyo kumkuta mwanadamu kalala lakini kafungwa macho, bila ya shaka kila mwanadamu angeshtuka na asingeweza kuwatazama. Moja. Pili, anasema nywele zao zilikuwa ni ndefu kupita kiasi na kucha zao zilikuwa zikawa ndefu kupita kiasi. Hali hiyo, ewe Muhammadi, ungelisema ukawatazame walivyo, basi ungelitimka mbio na usingevumilia kuwatazama. Al-Imam Al-Fakhr Razi, At-Tafsir Al-Kabir, mjaladi wa 9. Ndugu Waislam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa anaelezea pindi alipowafufua vijana hao. Wakadhalika ba'athnahum, sasa anasema tumewafufua. Kwa nini aseme tumewafufua? Kwani walikufa? Allahu katika suratu Az-Zumari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Mwenyezi Mungu Allahu, hakika ya Mwenyezi Mungu anafisha nafsi ndani ya usingizi, na wale ambao hawakufa katika usingizi wao, bimaana muda wao bado unaendelea, huwaacha wakaendelea kuishi. Kwa hiyo usingizi, ndugu Waislam, ni nusu ya kufa, na ndio maana imethibiti kwa Mtume kila asubuhi anapoamka alikuwa akisema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'dama amatani wa ilayhi an-nushur, namshukuru Mola ambaye amenifufua mimi baada ya kunifisha. Bimaana usingizi ni nusu ya kufa. Isitoshe usingizi wenyewe, usingizi wa miaka 309. Sasa Mwenyezi Mungu anawafufua vijana hao. Walipoamka, ndugu Waislamu, wao pamoja na mbwa wao, mbwa ambaye Ibn Jarir anasema alikuwa anaitwa Qatmir, Ibn Kathir anasema alikuwa anaitwa Humran au kwa Khumran. Na jinsi walivyompata mbwa yule, zimekuja kauli mbili za wanawazuoni. Zipi hizo basi, ndugu Waislamu? Jinsi walivyompata mbwa yule, wanawazuoni hawa wa tafsiri, hasa ukienda kutazama tafsiri ya Suratul Kahfi, zimekuja akwali nyingi, akwali zaidi ya moja au mbili. Kauli ya kwanza, mbwa yule alikuwa anamilikiwa na mtu mmoja. Vijana wale walitoroka usiku na kulala katika pango. Walipokuwa njiani, walikutana na mmoja katika watu wao ambaye alikuwa na imani kama wao. Alipogundua wanakimbia na dini yao na imani yao, ikabidi aungane nao, hali ya kuwa na mbwa wake, mbwa ambaye wa kulinda. Mbwa akapatikana kwa njia hiyo. Ikaja kauli nyingine, walikuwa saba peke yao wanaelekea katika pango, lakini mbwa akatokea njiani akawa anawafuata, kila wakimrudisha anawapiga kelele, hatimaye kuambia, Mungu huyu mnayemkubali nyinyi naye ndio huyo ninamkubali mimi. Ukawa ni muujiza na kumchukua. Wanawazuoni wameleta kauli nyingi katika akhbari hizo. Ndugu Waislam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowarudishia uhai wao au usingizi wao baada ya kuwalaza miaka 309, anasema wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum, na tukawarudishia uhai wao na kuwaamsha katika usingizi wao ili wapate kuulizana, tumekaa siku ngapi ndani ya pango? Qala qailun minhum, mmoja wao aliwauliza, jamani, tumekaa muda gani humu? Tumelala muda gani? Wakajibu wakasema labithna yawman au ba'da yawm, tumekaa siku moja au nusu siku. Wengine akasema tusibishane juu ya idadi tulizokaa humu ndani.
Rabbukum a'lamu bima labithtum, Mwenyezi Mungu ndo ajuae zaidi tumekaa muda gani humo. Lakini walipoamka waliamka na njaa iliyokuwa kali kabisa. Sasa ndugu Waislamu, wanawazuoni wameleta akwali juu ya vijana hao, kama ilivyokuwa ni kauli ya Ikrima na Qatada, kauli iliyothibiti katika tafsiri ya Ibn Jarir at-Tabari, tafsiri ya Suratul Kahfi. Vijana wale inasemekana walikuwa watoto wa wafalme katika mji wa Roma, na baadhi ya wanawazuoni wakasema hapana, hawakuwa katika mji wa Roma, bali walikuwa katika mji wao wa Afsus, mji ambao Mwenyezi Mungu hakuweka wazi uko sehemu gani, Mtume Muhammad hakuweka wazi uko sehemu gani, kama alivyosema al-Imamu Ash-Shanqiti na al-Imamu Ibn Kathir, lam yadhkur Allahu lana fi ayi biladin kanu li'annahu law kana lana fihi maslaha diniya la arshadana ilayhi. Mwenyezi Mungu hakutuelezea walitokea mji gani, kabila yao kabila gani, pango hilo mpaka leo iko sehemu gani, ima ni Bangladesh, ima ni Roma, ima ni Urusi, hakuweka wazi. Ibn Kathir anasema hakuwa na sababu ya kutuambia hayo ya ziada, kwa sababu hayana maana na sisi katika dini yetu. Ndugu Waislamu, kauli inayokaribiana na usahihi kama ilivyokuja katika tafsiri wa Ibn Kathir, walikuwa ni watoto ambao baba zao walikuwa mawaziri katika mji wao chini ya ufalme wa Dakianus. Wao wakamkubali Mungu, ndipo wakakimbia na imani yao na kuacha fahari ya dunia na baba na babu na ndugu zao kuwa ni mawaziri katika ufalme huo. Walikimbia wakiwa na pesa zao mifukoni, walijiandaa na pocket money. Sasa walipokuwa wanatoa senti, anatumwa mtu sasa. Wakasema tusibishane, tumekaa siku ngapi, cha msingi tunasikia njaa. Fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina. Wakatoa karatasi, bimaana ilikuwa ni pesa. Mmoja wetu atoke aende mjini akatununulie chakula. Falyanzur ayuha azka ta'aman, atuchagulie chakula kilichokuwa halali kizuri. Falyatikum birizqin minhu, atuletee riziki hiyo. Walyatalattaf, na awe makini tusije tukagundulika. Awe makini atakapoingia madukani asigundulike kwamba sisi na yeye ni kitu kimoja. Akipatikana yeye, sisi sote tutapatikana. Wala yushiranna bikum ahada, uwe makini mtu yoyote asikugundue. Innahum in yadhharu alaykum yarjumukum, wakitugundua jinsi walivyokuwa na usongo na sisi tutapigwa mawe mpaka tutauliwa. Au yuidukum fi millatihim, au watatulazimisha kuturudisha katika mila yao potovu ya shirki. Walan tuflihu idhan abada, na hapo hatutofaulu hata kidogo mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, sasa hapa nataka nikupeni faida. Walyatalattaf, jumhuri ulama wanasema aya hiyo walyatalattaf ndiyo katikati ya Qur'ani, katikati ya Qur'ani, sura 114 juzu 30 aya takriban 6600 na kadhaa, katikati ya Qur'ani ni hapo walyatalattaf. Hayo yamekuja katika tafsiri ya Aisaru Tafasir Abu Bakar Aljazairi, mjaladi wa 3 ukurasa 247, chapa ya Daru Alfikr. Imekuja kauli hii katikati ya Qur'ani walyatalattaf. Kuthibitisha hilo, baadhi ya misahafu ukisoma Suratul Kahfi ukafika katika kipengele hichi cha aya hii walyatalattaf, utakuta kwamba wanaandika kwa mstari mkubwa, wana urefusha kukuonyesha kwamba hii ndio katikati ya Qur'ani. Qur'ani ina sura 114 na sura ya kwanza ni Suratul Fatiha, hisabu Al-Baqara, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maida, Al-An'am, A'raf, Anfal, Tauba, Yunus, Hud, Yusuf, Ibrahim, Ra'd, na Hijri, na Nahli, Isra, Kahfi, Maryam, Taha, Anbiya, Hajj, Mu'minun, Nur, Furqan, Shu'ara, Al-Namli, Al-Qasas, Ankabut, Rum, Qasas, Rum, Luqman, Sajida, Ahzab, Saba, Fatir, Yasin, Safat, Sad, Zumar, Ghafir, Fussilat, Shura, Zukhruf, Dukhan, Jathia, Ahqaf, Muhammad, Fathi, Hujurat, Qaf, Dhariyat, Tur, Najmi, Al-Qamar, Ar-Rahman, Al-Waqi'a, Al-Hadid, Al-Mujadala, Al-Hashri, Al-Mumtahina, As-Saf, Al-Jum'a, Al-Munafiqun, Taghabun, Talaq, Tahrim, Mulk, Al-Qalam, Al-Haqa, Al-Ma'arij, Nuh, Al-Jinni, Muzammil, Mudaththir, Qiyamah, Ad-Dahri, Mursalat, An-Nabai, An-Nazi'at, Abasa, At-Takwir, Al-Infitar, Al-Mutaffifin, Al-Inshiqaq, Al-Buruj, At-Tariq, Al-A'la, Al-Fajri, Al-Ghashiya, Al-Balad, Al-Shams, Al-Layl, Ad-Duha, Al-Sharhi, At-Tini, Al-Alaq, Al-Qadri, Al-Bayina, Al-Zalzala, Al-Adiyat, Al-Qari'ah, At-Takathur, Al-Asri, Al-Lumaza, Al-Fil, Quraish, Al-Ma'un, Al-Kauthar, Al-Kafirun, An-Nasri, Al-Masad, Al-Ikhlas, Al-Falaq na An-Nas. Sura 114 ndani ya Qur'ani tukufu. Na Waislamu ni wachache wenye kujua sura hizo kwa majina yao. Mpaka hao wanaodai ni wasomi. Kazi kubwa kwelikweli kujua sura za Qur'ani. Mtu unakuta anaita Amma, si sura ya, si jina lake, Suratun Naba. Mtu utamkuta anasema Tabbat Yada, sio jina lake, Suratul Masad. Ndugu Waislamu, katikati ya Qur'ani ndio wal yatalattaf kama ilivyokuja katika tafsiri hii. Sasa kijana anaondoka na senti kwenda sokoni kununua chakula. Maajabu aliyoyaona huko, miji imebadilika, mitaa imebadilika, miaka 309 kuna mabadiliko makubwa ndugu zangu. Karne watu washapita karne tatu, kuna watu washapita waovu na wazuri. Akawa amestuka na kuchanganyikiwa. Sisi tumelala usiku, tumelala asubuhi, au tumelala usiku na kuamka jioni yake. Leo mambo yote yamebadilika hivi, au mimi nishachanganyikiwa, tusharogwa sisi? Sasa kilichompa uhakika kama mji ni ule ule na pamekuwa na pana mabadiliko makubwa, alipofika dukani ananunua chakula, akatoa senti iliyopitwa na wakati miaka 309 iliyopita. Mwenye duka akamkamata, wewe hii pesa umeitoa wapi? Mbona ina picha ya mfalme aliyepita miaka 309 Dakianus? Inaonekana wewe umekamata dhahabu na madini mengi, lazima tugawane. Kamkamata. Anasema dhahabu gani? Madini gani? Kwani tatizo ni nini jamani? Mimi ni mtu wa hapa hapa. Wakamwambia hapana, baba yako ni nani? Akataja jina la baba yake. Wakasema hajulikani. Habari ikamfikia gavana wa mji ule, Afsus. Akaja gavana na kijana kukamatwa. Akasema tumekwisha. Sasa nakwenda kwa Dakianus aliyonitafuta kwa muda mrefu na tumekwisha. Kumbe mfalme anayepelekwa kwake ambaye alikuwa ni Muislamu, jina lake alikuwa anaitwa Taidhusis. Taidhusis aliongoza kwa muda wa miaka 68. Mcha Mungu alikuwa. Mji ulibadilika, asilimia 90 watu wote walikuwa ni Waislamu. Akawa amechanganyikiwa kijana yule. Alipopelekwa kwa mfalme yule, akasema jamani, mnanionea, kosa langu nini? Akaambiwa hii pesa umeitoa wapi? Wakadhani kwamba ana matatizo ya akili. Kilichobidi kijana kujiweka wazi. Akasema naomba nikuulizeni, Dakianus yuko wapi, mfalme aliyekuwa jabari? Wakasema Dakianus, wengine hatujawahi kumsikia, karne 3 iliyopita huwezi kumjua jina lake. Kuna watu Tanzania hii rais wa kwanza pengine wa kwanza kabisa washamsahau, hawamjui, wakati ni miaka 20 au 30 iliyopita tu. Sasa miaka 300 utamkumbuka mtu? Ndipo mfalme yule akastuka, kumbe yule mfalme ana jina. Hawa vijana walipoandika wao majina yao na kuweka juu mbele ya mlango wa pango lao, amechukua nuskha yake, amefurahia kusikia kama kulikuwa na waumini zama hizo, na yeye ni muumini, akafurahi sana. Matokeo akasema, wenzie wako wapi? Nitawakirimu, nitawapandisha juu, nitawapa hadhi kubwa, twendeni kwa wenzenu. Ikabidi awachukue kwa wenzake. Ndipo akagundua kumbe wamelala miaka 309. Wale waliobaki sita mule ndani hawajui wamelala siku ngapi. Huyu kapata uhakika nje. Ndugu Islam, sasa anarudi anafika pale pangoni akasema, jamani sikilizeni, naomba niingie ndani nikawaambie wenzangu. Mwenyezi Mungu anaelezea katika Al-Kahfi aya 21, anasema wakadhalika atharna alaihim, kama nilivyowahifadhi nikawapiga usingizi nikawafufua, sasa ninafechua akhbari zao.
Liya'lamu anna wa'da Allahi haq, ile wanadamu wote wajue ahadi ya Mungu ni ya haki, wa anna sa'ata la raiba fiha, na ya kwamba saa ya kiyama haina shaka ndani yake, ipo na itasimama. Ndugu Islam, alipoingia ndani akawaambia wenzake, jamani, Dakianus kashaisha miaka mingi, kumbe tumelala miaka 900, 309. Pesa nilipoenda naye huko ndio imekuwa hatari, maana wao walishaanza kulia, mwenzao ameshakamatwa kwa sababu masaa yamekuwa ni mengi. Akawaelezea aliyokuwa muuza duka ndio aliyostuka, akafikisha habari, ana pesa ya zama zilizopita, habari zote, na nimekuja na mfalme mwenyewe Taidhusis, mcha Mungu, yuko hapa nje, tuwaingize. Lakini waliposikia hivyo wakasema ishakuwa tayari fitna. Mwenyezi Mungu ameshaamua kutupa mitihani, hawa wanadamu wasije wakatuona sisi mawali tuna karama, wakatuabudia kama wanadamu walivyomwabudia nabii zama za walivyomwabudia Isa baada ya kuondoka kwake, au walipomwabudia Nuh baada ya kufariki kwake. Hii ishakuwa mtihani. Sasa wanawazuoni wa tafsiri wanasema kabla ya wale kuwaingilia mule ndani, yule mwenzao kuwapa ruhusa, sasa ingieni, wenzangu washakuwa tayari. Wakaelekea kwa Mungu kwamba wewe ndio Mola wetu wa haki, tumeamua kujitolea muhanga kwa ajili yako, miaka mingi tumeishi humu ndani, tunaomba hawa wanadamu waliokuwa nje wasitushuhudie, hatimaye chukua roho zetu. Ishakuwa mtihani huo, na wakafa pale pale. Taidhusis anaingia na watu wake, anafurahi kuwapokea waumini wenzake na anajisifu, anasema nyinyi wengine si mnamkataa Mungu, angalieni uzito wa Mwenyezi Mungu. Hii ni aya miongoni mwa aya zake, ni alama miongoni mwa alama zake, ni muujiza miongoni mwa muujiza zake. Lakini wapi walipoingia vijana wote wameshakufa, vijana saba. Sasa ndugu Waislamu, walipokufa watu wakagawanyika makundi mawili. Kundi moja wanasema faqalu ibnu alaihim bunyana, lazima hapa kwenye tufanye kuwa kaburi lao na hapo hapo tujenge nyumba ya kumbukumbu ya kuwaenzi hawa. Kundi lingine ambayo ilikuwa ina idadi ya watu wengi wakasema qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida, sio nyumba ya kawaida, tujenge msikiti tuanze kufanya ibada mbele ya makaburi yao. Ikawa ni hivyo ndugu Waislamu. Lakini Uislamu na sharia aliyokuja nayo Muhammad ibn Abdullah haujaruhusu kujenga kaburi au kumzika shekhe wa msikiti katika msikiti wake. Hilo halipo kabisa katika sharia. Hadithi nyingi za Mtume zimekuja, hadithi aliyopokea Imam Abu Daud na Tirmidhi, hadithi iliyotokana na Ibn Abbas. Mtume anasema laana, Ibn Abbas anasema laana Rasulullah zawarati alquburi walmuttakhidhina alaiha almasajida wassuruj. Mwenyezi Mungu amewalaani wale watu ambao wanafanya makaburi kwa misikiti pahala pa kuswalia na wenye kuweka taa mataa makaburini. Hadithi nyingine aliyopokea Al-Imam al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Aisha anasema la tusallu ila al-quburi, msiswalie kuelekea makaburini, wala tajlisu alaiha, wala msiakalie makaburi. Hadithi iliyopatikana katika Sahih al-Bukhari na Muslim nyingine, la'natullahi ala al-yahudi wan-nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid, laana za Mwenyezi Mungu ziwe juu ya Mayahudi na Manasara kwa sababu sehemu walizozikwa mitume wao, manabii wao, wao walifanya kuwa sehemu ya ibada. Kwa hiyo nikikwambieni kwa mujibu wa hadithi hizo na kwa mujibu wa wanawazuoni wa Kiislamu, msikiti ambao una kaburi, ndugu Waislamu, haiswihi kuswalia ndani yake, wala sio habari ngeni. Hadithi zipo, vitabu vipo. Atakayeona geni hilo baada ya khutba anione na nitampa ushahidi juu ya hayo. Na baadhi ya watu msichukulie hapa vijana hawa baada ya kufa wale Waislamu wale wa zama hizo katika mji wa mfalme yule wakataka kujenga msikiti mule. Hii ni kosa, na Mwenyezi Mungu anasema likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kila nabii ana taratibu zake, kila umma una taratibu zake. Umma huu, dini hii iliyokuja kukamilishwa na Muhammad umekataza hayo. Ndugu Waislamu, baada ya vijana sasa kaburi lao kuwa ndani ya pango lao, Mwenyezi Mungu anasema sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum. Watu sasa wamebishana juu ya kauli tatu. Wapo waliosema vijana hao walikuwa watatu na mbwa wao walikuwa wanne wao. Wayaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum, na wapo wanaosema walikuwa watano na mbwa wao walikuwa wasita wao. Rajaman bilghaibi, wote hawa wanababaisha tu.
Wote hawa hawana uhakika juu ya kauli zao. Kisha akaleta kauli ya tatu akasema, wayaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, na wengine wanasema walikuwa watu saba na mbwa wao alikuwa ni wanane wao. Na hii ndio kauli yenye nguvu na kauli iliyokuwa sahihi kabisa kwamba vijana hawa walikuwa saba na mbwa wao alikuwa ni wanane.